Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Naam, ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2019, ambayo Mfalme Zumaridi alikuwa ameiandaa rasmi kwa ajili ya kuwavika mkanda wa ulinzi kanisa lake ili wasiyumbishwe na majaribu yaliyopo na hata yajayo mbele yao. Mimi ni Abigail Evaristi nikikuletea ibada hii ya kuvikwa mkanda huo wa ulinzi.
Hiyo kwangu ni neema.
Mtazamaji, safari ya Mfalme Zumaridi ilianzia nyumbani kwake. Kama unavyoona, Mfalme Zumaridi alipiga hatua taratibu kuingia katika usafiri kwa ajili ya kuanza safari.
Kwani wameachwa wangapi wenye pesa
Na sasa amekwisha kupanda moja kwa moja kuelekea katika hema lake takatifu.
wenye sura na shepu nzuri, hata nikaonekana mie niliye sina thamani, amejaza upendo tele.
Na sasa Mfalme Zumaridi amekwisha kuwasili katika hema lake takatifu, akifungua kwa mtikiso mdogo tu wa nguvu. Hebu tushuhudie. Na hapo ameanza kutembea kuingia hekaluni mwake, akigawa mkanda huo kwa staili ya kipekee. Kikweli mwitikio ulikuwa ni wa ajabu, kwani watu walipokea hadi kuzimia. Lakini pamoja na watu kuzimia, bado Mfalme Zumaridi aliendelea kugawa mkanda huo kuhakikisha hata mmoja haumpiti. Kikweli hapa ndipo niliposhuhudia maajabu ya Mfalme Zumaridi, kwani ndipo niliposhuhudia nguvu hiyo ilipotembea kwa kanisa. Mtazamaji, hem tushuhudie sehemu ya pili uone maajabu hayo kwa macho yako ya damu na nyama, na wala usisubiri kusimuliwa.
Israeli jangwani hakuweza kuhimili, walikufa, waliteketea, wakamwacha Mungu na leo wanajuta. Wengine wako jehanamu, wengine kuzimu. Mungu ameamua alete mkanda huu ili akufunge, akuvushe katika majaribu yajayo, katika vita vya kiroho, vita vya kichawi, ukapata kushinda. Ukirushiwa kipande kinakutana mkanda, ukirushiwa chochote kile kibaya kinakutana mkanda. Mwana mfalme Karoli, tuliza akili yako mbele za Mungu. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu anajua kilichoko mbele yako, anajua hatua iliyobakia ni chache. Kwa hizo chache zilizobakia kuna mikiki mikiki mingi hapa katikati. Unaweza ukaenda na macho, mwana mfalme, ukajua ni akili yako, kumbe umeshatekwa. Hivyo naomba kaa katika uwepo wa Mungu, naenda kuomba, naenda kuomba mbele ya madhabahu, naenda kuomba, naomba utulize ufahamu wako mbele za mfalme Zumaridi. Mungu atimize kusudi anakusudia kwako. Mdai hapo alipo Mungu wa Zumaridi, mdai kabisa. Wachawi wanakodoa jicho kwako, shetani anakodoa jicho kwako, unakodoa jicho na wachawi wa mtaani, wachawi wa ukoo wako wanakukodolea jicho, hawataki usifikie baraka za Mungu ambazo Mungu amekuahidi. Shetani hataki ufikie kwenye baraka ambazo Mungu amekuahidi. Mungu siku zote sio muongo, akiahidi ameahidi, akikuahidi kukubariki amekuahidi, akiahidi uzima amekuahidi, akiahidi baraka za milele ameahidi. Ahadi za Mungu siku zote huwa haziendi bure, lakini shetani anaichungulia ahadi uliyopewa na Mungu, anaichungulia ahadi uliyopewa na Mungu. Shetani anaona, anauona uendako. Wewe unaweza usione uendako, lakini adui anaona uendako, anapoona. Kwa hiyo Mungu ameamua akufunge mkanda kabisa, ili ufike pale alipokuahidi, pale alipokuahidi, kwenye mema ya nchi, kwenye baraka, kwenye uzima, kwenye ulinzi. Unafungwa mkanda wa ulinzi. Wewe ni abiria, abiria siku zote, hata ndani ya ndege. Unapopanda ndani ya ndege lazima ufundishwe, uelekezwe, uelekezwe, kisha unaambiwa funga mkanda. Unapopanda ndani ya gari lazima ufunge mkanda, na usipofunga trafiki ya kukamata alikupiga faini. Kwa nini? Ina maana katika roho hiyo, mwana mfalme, wewe ni abiria, unaenda katika ufalme. Wewe ni abiria, tupo ndani ya usafiri, tunaelekea paradiso katika ufalme wa Mungu. Pia tunaelekea katika baraka za Mungu. Tumeahidiwa na Mungu baraka za milele. Kwa lazima ufunge mkanda ili kusudi ile baraka ufikie. Tupo katika kusotea baraka za Mungu, tupo katika kusotea baraka za Mungu. Shetani anaona ulichoahidiwa na Mungu, yeye anakiona. Wewe unaweza usikione, unaweza kuona kama ni uongo, lakini shetani aliyejaa ufalme wa giza anaona ahadi uliahidiwa. Kwa hiyo anataka kuvuruge ili usifike katika ahadi ya Mungu. Naomba na kwenda kuomba, funga ufahamu wako, utasikia nguvu kubwa inatembea katika mwili wako, utasikia nguvu kama shoti ya umeme inatembea katika mwili wako. Kuna watu mtafutwa na nguvu mpaka mbele. Naomba unisikilize napoenda kuomba, napoenda kupandisha sala mbele za baba yangu, baba yangu aliyenikabidhi agano, napoenda kupeleka maombi mbele za Mungu wangu anayenisikiliza, Mungu anisikilizaye, Mungu anayenisikiliza, anayesikiza hoja za watoto wake, anayesikiza hoja za wanaye. Karoli uliye nabii Muumba mbingu na nchi. Naomba ufumbe macho, naenda kupeleka maombi. Kila mmoja anaposikiza maombi katika roho, watu watavutwa na nguvu, watu watasikia nguvu ya ajabu inatembea katika miili yao. Naomba ukae rohoni uliye mtume, sitaki mazoea. Wewe ndiye mpiganaji, tena wewe unatakiwa ufungwe mkanda tena haswa. Tena wewe ndiye mpiganaji, ndio unatakiwa ufungwe mkanda wa hali ya juu. Mkanda wako hautalingana na mkanda wa kanisa. Wewe ndiye jemedari, uliye mpiganaji, mkanda wako hautakuwa sawa na mkanda wa kanisa, maana wewe ndio unaingia vitani kupambana na mwovu shetani. Hii ni vita ya Heri-Magedoni. Heri-Magedoni, mwisho wa dunia, ni vita ya mwisho wa dunia. Fumba macho yako, mwambie Mungu niguse. Hapo hapo ulipo, mwambie Baba niguse, mwambie Mungu niguse. Sema ndani ya roho yako, mimi naenda kuomba. Anza kuomba ndani ya roho yako, omba ndani ya roho yako, omba ndani ya roho yako. Mwambie Baba, naomba mkanda. Mwambie Mungu wa Zumaridi, naomba mkanda, naomba mkanda Baba, naomba mkanda Baba, usinipite Baba, nataka nifike kwenye kusudi lako. Sina uwezo mimi kibinadamu wa kuweza kujifikisha kwenye kusudi lako, bali wewe Mungu ndiye utakayenifikisha katika kusudi lako. Naomba mkanda Baba, naomba mkanda Baba. Fumba macho yako, dakika 10 nyingi, dakika 10 kwa mtu aliyekaa rohoni ni nyingi sana. Baba, katika jina lako Mfalme mtakatifu, mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka Baba, tazama na kabidhi kanisa lako mbele zako Baba, nalileta kanisa lako mbele za uso wako Baba, na waleta watoto wako Baba mbele za uso wako Baba, na wahitaji Baba, kwanza watakase Baba, na waombea rehema, na waombea rehema Baba, wasamehe Baba, wasafishe Mungu wa Zumaridi yale yote Baba waliokukosea Baba, watakase Baba, wasamehe Baba, wasamehe Baba, nawaombea rehema kanisa zima, kanisa lote Baba, naombea rehema, wasamehe Mungu wa Zumaridi yale yote ambayo wamekukosea Baba, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya matendo, kwa njia ya kinywa, Mungu wasamehe, wasamehe Mungu wa Zumaridi, wasamehe Baba, wasamehe Baba, wasamehe Bwana wa majeshi, wasamehe Mungu wa Zumaridi, wasamehe Baba, wasamehe, watakase Baba, pokea utakaso, pokea utakaso, pokea utakaso, pokea utakaso, pokea utakaso kwa jina la Mungu ndani ya mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mungu asamehe Baba, Baba asamehe, Baba asamehe kanisa langu, kanisa langu Baba, wasamehe Baba, kanisa langu, kanisa langu Baba, kanisa langu Mungu.
Na haya ndiye maajabu ambayo hata katika maandiko matakatifu hatukuwahi kuyaona wala kuyasoma, ila leo twayashuhudia ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Na hivi ndivyo ibada ilivyokuwa kipindi Mfalme Zumaridi akiwasili katika ibada yake ya kugawa mkanda huo wa ulinzi kwa kanisa lake.
Takasa kanisa, takasa kanisa, achilia roho yako, achilia roho yako, achilia roho yako. Ninakuombea rehema, nakuombea rehema, nakuombea rehema kwa makosa yote uliyotenda yatakayosababisha usipokee ukanda, kwa makosa yote uliyotenda yatakayosababisha ukose ukanda. Baba oshe, wavulishe mavazi machafu, wavulishe Baba mavazi meusi, Baba wavulishe Kwa jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Pokea mkanda, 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 pokea moja, pokea mkanda, pokea mbili, pokea mkanda, pokea tatu, pokea mkanda, pokea mkanda. Kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Mungu akufunga mkanda ili ukapambane. Funga mkanda, pambana. Funga mkanda, pambana. Pambana shetani. Funga mkanda, pambana. Pambana shetani. Kwa jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Amen. Barikiwe na Mfalme, barikiwe na Mungu chini ya jua, barikiwe na mtawala, barikiwe na mtawala wa dunia. Pokea nguvu ike kwa jina la Mfalme Zumaridi. Umeshapokea, pokea nguvu inuke hapo ulipo kwa jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Asante Baba, nakushukuru. Asante Mwokozi. Asante Baba kwa neema yako. Asante Mungu kwa utukufu wako. Asante Mungu kwa baraka zako. Asante Mungu kwa mamlaka yako. Asante Baba kwa vazi la chuma na mkanda. Asante kutupenda wanao. Asante kutupenda Baba. Asante kutupendelea. Wengi hawajui mambo yanayoendelea mahali hapa. Wengi wamefungwa na nguvu za kishetani. Wengi hawatambui. Wengi Baba hawajui yanayoendelea mahali hapa. Asante Mfalme. Asante Mwokozi. Asante Mungu wa majeshi. Asante jemedari wa vita. Asante Alfa na Omega. Asante mwanzo na mwisho. Barikiwe na Mfalme.
Hiyo kwangu ni neema, naiona kama ngekewa, wokovu nao uzima ni zawadi niliyopewa. Kwani wameachwa wangapi wenye pesa na mali nyingi?
Mtazamaji, usikose kufuatilia neno hapa ZumaridiNews TV, chaneli yetu ya YouTube. Ulikuwa nami Abigail Evariste.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.
Asante.
Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.